Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, kwa hakika suala hili la masturbation ni suala ambalo ni changamoto kubwa kwa baadhi ya vijana na lina madhara makubwa na ni mtihani mkubwa. Masturbation maana yake ni kusugua sehemu ya siri kwa kupitia mkono au kitu kingine chochote kile, kama ni sabuni au ni kitu kingine chochote kile, sawa nikawa ni kwa mtoto wa kike au wa kiume, mpaka kufikia kileleni, yani kutoa manii. Na suala hili ni suala ambalo ni haramu kwa upande wa hukumu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake,
walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun.
Maana ya aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sifa za waumini wa kweli ambao watakaookoka. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa hao. Anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, waumini hao ni wale ambao wenye kuzilinda tupu zao kutokana na kufanya mahusiano yoyote yale ya kimapenzi ya kijinsia, isipokuwa tu kwa kupitia wake zao au vijakazi wao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa kupitia wake zao au vijakazi vyao ambao wamewapata katika vita, kwa mfano, ambao kwa sasa hakuna vijakazi, saizi ni wake tu. Kisha aya mbele yake ikasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, yoyote yule pale atakayetafuta njia nyingine ya kujistarehesha kijinsia, kimapenzi, mahusiano mbali na mke wake, basi huyo amechupa mipaka. Kwa hivyo njia yoyote ile ambayo mtu atajistarehesha kinyume na mke wake itakuwa yupo katika mtihani na akapata hasara, sawa ni ikawa kwa njia ya zinaa kwa mwanamke wa nje ya ndoa, au kwa kupitia kitu kingine ambacho si mwanamke, akapitia mkono wake au sabuni au kitu kingine chochote, basi atakuwa yeye kachupa mipaka, kwa sababu si katika jambo la kimaumbile kustarehe na kitu kama kile. Jambo la kimaumbile ni kuoa mwanamke ukastarehe na mwanamke kwa njia halali. Kwa hivyo uharamu unapatikana kwa kupitia aya kama hii. Pia mpenzi mtazamaji, ukiachilia mbali hukumu ya kisheria, jambo hili lina madhara makubwa kwa upande wa afya, kwa upande wa siha. Ukiachilia mbali kwamba ni haramu, lina madhara makubwa ambayo yamethibitishwa na utaalamu wa kisasa wa kitabibu ya kwamba ni jambo la hatari kabisa, litampelekea mtu mwisho mbaya. Miongoni mwa madhara hayo, kwanza, mtu hujisikia uchofu na uvivu kila mara, hawezi kufanya kazi yoyote, hawezi kufanya majukumu yake kwa umakini. Kama ni mwanafunzi hawezi kupitia masomo yake na kuhudhuria kwa wakati, na kama ni mfanyakazi hali kadhalika. Pia mtu huyu hujisikia unyonge, hujisikia uchovu, upweke na huzuni. Hali kadhalika hukosa usingizi, jambo ambalo ni la muhimu kwa mwili wa binadamu, hukesha. Pia mtu huyu hudhoofika fahamu yake na kupoteza hata kumbukumbu, hifadhi yake inakuwa ni ngumu. Jambo jingine, mtu huyu hufikia hali akawa anashindwa kufanya tendo la ndoa na mke wake kama kaoa, na kama hajaoa akija akioa ni mtihani itakuwa, na atapelekea kukosa kizazi na kutokuwa na familia. Haya ni madhara makubwa sana mpenzi mtazamaji. Lakini pia katika upande wa afya, mwili hudhoofika, hupoteza nguvu nyingi pale mtu anapofanya jambo hili akatoa manii, asione kwamba labda ni manii tu yanatoka pale, nguvu nyingi pia zinatoka mwilini. Mishipa pia inadhoofika, pia hupata maumivu ya kichwa na mgongo na kutokuwa na raha. Mpenzi mtazamaji, kwa yule ambaye kashaathirika na jambo hili, hatakikani kukata tamaa na rehema ya Allah, na ajue kwamba Allah anawapokea waja wake. Kwanza anatakiwa rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah na akiri kwamba hili ni kosa na ni dhambi, na alikuwa akidhulumu nafsi yake kwa kujidhuru, lakini pia aike azma ya kwamba yeye yupo tayari kupambana ili jambo hili aachane nalo na achukue hatua za kitabibu. La kwanza anatakiwa yafahamu madhara yanayopatikana kutokana na jambo hili, madhara ya kiakhira na madhara ya kiduniani, ya hapa duniani. Akishajua madhara haya, madhara atakayoyafahamu, Akishajua kwamba kuna madhara makubwa na kwamba mwisho wake utakuwa ni mbaya hapa duniani na kesho akhera, atapata msukumo wa kuweza kuliacha hili jambo kwa haraka, na ikiwezekana hata aandike madhara yake, aandike kwamba atapoteza mwisho wake, atapoteza maisha yake ya usoni, hatakuwa na familia, hatopata mke, hata kama mke atampata, mwisho watafarikiana, atakosa kizazi, akhera pia atakuwa ni mtihani. Haya madhara awe anayasoma kila mara katika ile karatasi. Hatua ya pili, pia mtu huyu ajipangie malengo. Kwa nini yeye anapigania kuliacha jambo hili? Awe na malengo. Pia aandike kwamba mimi malengo yangu naachana na jambo hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah kwanza, lakini na pia kujenga maisha yangu, kujenga mustakabali wangu. Kama ni mwanafunzi nifanikiwe katika masomo, kama ni mfanyakazi nifanye kazi kwa umakini, nipate kuwa na familia na watoto na mke na hali kadhalika. Malengo pia akiandika awe anayasoma mara kwa mara, yakimjia yale matamanio ya kufanya lile jambo, akikumbuka malengo yake na madhara ya lile jambo, yatamfanya yeye afikirie zaidi kabla ya kulitenda lile jambo. Jambo jingine pia akithirishe kufunga. Suala la funga ni suala ambalo lina tiba kubwa, na hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amelielezea jambo hili na kuwahimiza vijana walikimbilie. Kwa yule ambaye hawezi kuoa, hana uwezo wa kuoa, basi afunge, kwani kufunga kwake ni kinga. Mtu anapofunga anaacha kula, akiacha kula mwili unadhoofika. Mwili ukidhoofika, matamanio na shahwa zinapungua, anakuwa anakaa kwa utulivu. Jambo jingine la muhimu, mpenzi mtazamaji, ufahamu ya kwamba suala hili mtu ambaye kaathirika humharibia ubongo wake na huharibu sehemu katika ubongo ambayo inaitwa frontal lobe, ambayo inahusika na kuchukua maamuzi na kuchukua hatua zilizokuwa munasibu wakati munasibu. Mtu akishaathirika na jambo hili, yakimjia matamanio hawezi kujizuia, lazima atafanya tayari, hata kama anajua kwamba hili swala ni haramu na lina madhara, lakini kwa vile ubongo sehemu ambayo inahusika kuchukua maamuzi ishaathirika, hataweza kuchukua maamuzi sahihi na mwisho wake atafanya, na baada ya hapo atajisikia majuto na maisha yake yatakwenda hivyo hivyo. Lakini anatakiwa atafute njia mtu huyu, kwa vile kashaathirika, za kumfanya yeye arudi katika hali yake ya mwanzo, arudishe ubongo katika hali yake, na hii sehemu ambayo imeathirika irudi katika hali yake, awe na uwezo wa kuchukua maamuzi kwa mujibu anavyotaka na maamuzi ambayo yapo sahihi na wakati ambao ni munasibu. Kwa namna gani atafanya hivyo? Anatakiwa afanye mambo ya kiafya kama kulala mapema na kulala muda wa kutosha. Alale mapema na alale muda wa kutosha, asichelewe kulala usiku mkubwa akalala saa 6 za usiku au saa 5, alale saa 3, 3:30, saa 4 kwa kuchelewa. Lakini anapochelewa kulala inakuwa tayari kashajiharibia, kwa sababu faida za usingizi ambazo mwili unahitaji zipo pale mwanzo wa usiku ndo penyewe. Akishachelewa mtu kulala, zile faida zinazotakiwa inakuwa tayari kashazikosa, na kwa hivyo akili inakuwa haitulii na haipati kuchangamka na hapati kuwa na fikra nzuri. Jambo jingine pia, mtu huyu ale vyakula vyenye vitamini, vyenye siha, matunda, mboga mboga. Pia mtu huyu anywe maji kwa wingi. Mpenzi mtazamaji, watu wengi hufikiria kwamba mtu anatakiwa anywe maji mpaka anapojisikia kiu, yaani anapojisikia kiu ndo ende akanywe maji, lakini hili ni makosa. Unaposubiri mpaka ukajisikia kiu, maana yake umechelewa kunywa maji mpaka mwili umeshindwa kuvumilia. Sasa mwili unahitaji maji kwa lazima. Sahihi, njia sahihi maana yake unywe maji kabla ya kuwa na kiu. Usisubiri mpaka mwili ushachoka kuvumilia. Mwili uupe haki yake katika suala la maji. Unahitaji maji kuliko chakula. Kwa hiyo uupe maji kwa wingi na usisubiri mpaka mwili ushachoka mpaka unajisikia kiu. Hapo utakuwa unajidhulumu. Mpenzi mtazamaji, suala la muhimu jingine ni kufanya mazoezi. Mazoezi hutoa sumu katika mwili na hubakisha vitamini na vitu ambavyo vinakuleta athari nzuri katika mwili na kuchangamsha akili na kuchangamsha mzunguko wa damu, pia fikra, kupata fikra nzuri, mipango iliyokuwa mizuri na uchangamfu. Na kwa hivyo mtu atakuwa na uwezo wa kujikontrol katika maisha yake, lipi afanye, lipi asifanye, hili linafaa, hili halifai, lipi alifikirie, hili halihitaji kufikiriwa kabisa. Hivyo ndipo mtu atakapoweza kufanikiwa. Na hata mtu akijiona mara kwanza kajaribu, mara pili, mara tatu, mara nne, kashindwa, kaanguka, asikate tamaa na rehema ya Allah, apiganie hata kama ni mara 100, mara 200, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapomwafikisha, na asome jambo hili, atafute njia zaidi za kujitibu na mengineyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.